Vijana wengi wanakufuata, unafikiri I'm beautiful girl. Mimi ni mrembo. Mrembo wa wapi? Huna kioo, kajiangalia kama una urembo wote. Huna urembo.
Sasa ndio kuchohe.
Wewe ni msichana wa kawaida tu. Vijana wameambiana wewe ni mteremko.
You are not normal.
Wewe ni ganda la ndizi ukikanyaga tu.
Jesus! Jesus! Jesus!
Kwenye vichaka.
Look at my face.
Kwenye mageto.
What?
Kwenye roji. Kwenye majumba ambayo hayajaisha bado. Ndio wanakurazaraza kama vile una kifafa. Mpaka wanaambiana kabisa, vipi umepiga? Sema nimekula. Mwisho nasema, yani hapa Butembo hakuna msichana anapendwa kama mimi.
Will you keep quiet?
Vijana wananifuata kama nyuki.
Hey!
Hapana. Hawakufuati kama nyuki. Wanakufuata kama inzi.
Oh my God. Hey God.
Unafahamu inzi?
Hey!
Vijana maraya ni inzi. Ukiona wanakufuatafuata wengi.
Chai.
Kwa sababu kama ungekuwa mzuri wangekufuata wakukuoa. Kuna mabinti wengi unakutana na matesta wa kutest, Waonjaji.
Usinipandishe hasira.
Ni kuonja tu anaenda, anaonja tu anaenda. Mwisho unakuja kumpata huyo mume wako wa kweli ambaye yuko serious, lakini umempata ukiwa umetumika kweli. Sasa mimi nikibakiza, nani ataongea sasa? Mimi ndio niliyejitoa.
Gone far. You went too far.
Yaani nimeamua mfuniko wa hekima upotee.
My God.
Ili nikusaidie wewe. Kwa sababu najali maisha yako ya baadaye.
With a Chris.
Maana siku hizi mabinti kuwa na ujinga fulani.
What?
Unasema usipowapa hawatakuoa.
Exactly.
Nani alikwambia? Mwanaume ni kiumbe ambacho kikionja kurudi ushukuru Mungu. Huyo kijana anayesema nataka kukua, mwambie mimi sio shimo la panya.
Trouble don't come.
Mimi ni mtoto wa watu ambaye nimelelewa, nimejitunza. Ndio.
Na lie.
Mwambie mimi ni maziwa ya dukani.
God have mercy upon us.
Yale ya packet.
Jesus.
Umewahi kunywa maziwa ya packet?
Yes.
Ulionjea dukani?
No.
Haya maziwa mazuri. Toboa nione.
Ewe mwana wa damu.
Uliwahi kuona? Unanunua, unaenda kutobolea wapi? Naomba Mungu anipe mume. Unashinda nyumbani. Unafikia kuja mume malaika Gabrieli. Nenda kanisani ukiwa safi. Pita mbele, toa sadaka. Vijana ndo watasema, hey, wife material. Sasa watu watakuonea wapi?
Oh my God.
Unashinda nyumbani. Hata ukija kanisani hutoi sadaka. Huimbi pambio. Hata kama pambio haijanoga sana, isimama. Sema haleluya hosana. Vijana wanaangalia vitu viwili, haleluya na wewe haleluya. Kama mtu ni mbairi wa sadaka, unafikiri wata kutolea mahali?
Hakuna kitu kama hiyo.
Ujaona vijana wengine wanakaa na wadada hawalipo chochote. Anaishi na kabinti ka watu hajakatolea chochote.
Will you keep quiet?
Unaishi na mtoto watu unazaa naye.
What?
Hujalipa. Umeshindwa ng'ombe, umeshindwa mbuzi, umeshindwa nguruwe.
Hold it, hold it.
Hata paka.
God have mercy upon us.
Wanaume, ulifanya mtoto wa wenyewe akawacha mama yake, akawacha shule, akawacha pasta, akawacha Mungu, akakufuata. Subadilishe ya akili kuunda pesa.
Exactly.
Ushawahi weka mwanamke kwa box?
Yes, of course.
Pesa? Mchinga wewe.
Come again.
Mchinga wewe. Bure kabisa. Kabla hujaweka mwanamke box, hakikisha kuna pesa ndani ya box.
Ana kazi? Ana kazi.
Sasa wewe mke wako kuheshimu kwa kipi?
Akisema naomba ya mafuta sina. Nini sina. Mwisho anajiuliza nimeolewa na John sina. Nimeolewa na nani? Yaani yeye kila kitu sina, sina.
Oh my God.
Nimempata wapi John sina? Heshima ya bure duniani hamna. Usidanganyike. Si mmeona wanasiasa huko wanatafuta heshima?
Yes.
Watapewa bure?
No, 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 no.
Kamsikilize Raila anapotoa hotuba.
Allah.
Msikilize Ruto mpaka mate na mkauka. Raila anatega vitendawili, vitendawili ili apate kura. Mwenzake Ruto hapo anasema namna gani jameni? Namna gani jameni? Namna gani? Si ndio? Si ndio hivyo namna hiyo? Si namna hiyo jamani? Anatafuta heshima. Heshima ya bure.
Yeah.
Hiyo haipo. Haipo. Unajua kuna wanaume wanadharau nyie. Msiwaone humu barabarani wanacheka na wake za watu. Mke wake.
Unamaanisha nini?
Kicheko nakipata kanisani.
Hapana.
Mama nyumbani ni Boko Haramu, ni Osama bin Laden.
What did you say?
Katili yani mama na uwezi ukamkuta anacheka na mke wake. Uwezi. Shida ya mwanaume ni pochi yake. Isiguswe mara kwa mara.
Continue.
Sasa wewe mnaamka asubuhi unataka ya supu, amekurushia.
Allah.
Una mchana unasema ranchi, amekurushia.
Allah.
Hamjalala bando. Naanza kujiuliza hiki kiumbe nitakiweza kweli?
Mtazamaji.
Vijana msiogope, ukimleta ndani hawasumbuagi. Ukiona na kusumbua sumbua, oa, weka ndani, umejipunguzia kuombwa kila siku. Wakati mwingine mabinti, tumieni akili ya kuteka vichwa vya wanaume. Vichwa vya wanaume havitaki hela zitoke mara kwa mara. Hata wewe umezaa, alafu uliyezaa naye unasema mimi huyu kwa sababu alikataa mimba, kwa hiyo hata mtoto nani.
Kumekucha, kumekucha.
We dada, acha kisirani. Utaingia hasara. Utamlea mtoto wako kwa kuombaomba. Akifika umri fulani, katatafuta baba yake.
Hapana.
Katatafuta.
You think it's a funny?
Mimi ndio nakwambia ukweli.
Ndugu yangu.
Katafika mahali katasema, where is my dad?
It's about to go.
Oh, alikufa.
Jesus! Jesus! Jesus!
Ulizuia baba yake asimulee, anampata sasa wa bure.
Hi guys, how are you doing? This is Dawoh Comedian, I'm back. I hope umeenjoy hiyo video. Make sure umesubscribe, umelike, umecomment na umedrop in your request so that tusonge pamoja. I wish you a nice day. Let's see each other tomorrow. Goodbye, inshallah.